Kuelekea mechi ya Jumamosi, nafikiri itakuwa ni mechi moja tamu sana ambayo tutaenda kupata burudani ya kutosha, kwa sababu Simba inaenda kukutana na timu ambayo haina kiwiliwili. Ni timu ambayo unaweza kusema haina muongozo, yani ni sawa sana mbuzi wa Dar es Salaam. Mbuzi wa Dar es Salaam hawana mlishaji maalum. Yaani yeyote atakayeweza kuziakisi zielekee huko zitaenda huko huko. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaweza kukutana nayo ambayo kiuhalisia haiko organize, lakini vile vile ukikosa kuwa organize ni timu ambayo haina viongozi ambao wanataka kwenda kuonyesha soka la upinzani katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi tunaenda kudhihirisha ukubwa wetu na ubora wetu wa Simba Sports Club. Kamati kama kamati, kama ilivyo ada, tunasema sio sisi, ni pesa zetu, lakini vile vile tunaenda kuendeleza pale ambapo tulipokuwa tumeishia katika kuhamasisha timu yetu kuweza kupata ushindi, kwa sababu tumeanikiza kwenye mechi nyingi. Hii ni mechi ambayo ni aina yake na inahitaji kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo kamati kama kamati tutakuwepo na wanasimba wote bila shaka watakuwepo, lakini tunaongezea kusema hata wale ambao hawakuwepo katika mechi za awali basi waje katika mechi hii, kwa sababu tunaenda kudhihirisha ukubwa wa Simba na matokeo yake. Sisi tunasema tutafia uwanjani siku hiyo, lakini pointi 3 zinaenda Msimbazi.
Tunawaambia Utopolo kwamba wajiandae vizuri, wanajinadi sana wao, wanacheza mechi nje ya uwanja. Sisi tunaga mechi za nje ya uwanja, si hatuamini kwamba kuna ushirikina mbele ya soka. Mpira dakika 90, mpira ndani ya uwanja. Tujitokeze kwa wingi, tukapambane vizuri. Wachezaji wetu naamini hawatatuangusha. Kwa kikosi chetu jinsi kilivyo, mwalimu wetu alivyokuwa vizuri, naamini pointi 3 muhimu. Nawakumbusha wale, mimi nikiwaambia kwamba uwezo wao wa kuja kupambana na sisi ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Yaani pale hamna mfumo wa timu wala mfumo wa uongozi wala benchi la ufundi. Uwezo wao wa mchezaji mmoja mmoja ndio watakao kuja kutuonyesha kwamba wanacheza na Simba. Lakini Simba tunacheza kikosi full mziki, full mkoko.
Nadhani hii dabi ya Kariakoo imekuja muda mwafaka, wakati tuko on fire.
Yeah.
Kama unavyoona mwenyewe mechi tulizokutana na mechi za kimataifa, nini tulichokifanya, tuna imani yale mauaji ya FA yanarudi tena ndani ya siku ya Jumamosi.
Vibe kama lote.
Kitu kikubwa sisi wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club tutimize wajibu wetu kama mchezaji wa 12. Benchi la ufundi, wachezaji tuna imani wako vizuri na wamejiandaa vizuri. Kikubwa ni sisi wenyewe tuhudhurie kwa wingi na tutokee kwa wingi kwa kushangilia pila biliani, pila sausage, cutlets,
Cutless.
Mpira baga.
pila baga.
Pila baga, mazagazaga, makachori, kila kitu kipo.
Tuna uhakika wa kutoka na ushindi.